Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kile kipindi chako cha Traveller Boda to Boda, kile kipindi ambacho kinadili na wanaharakati, watafutaji na wasafiri ambao wanatoka nyumbani kwao kwenda ughaibuni kutafuta maisha. Umeona? Na kuendesha kipindi chako naitwa Emzona Classic aka Adam the First Man aka Kazi Kazi. Leo tunaendelea na part 2 ya kipindi ambacho tulikuwa tumeanza na bwana Sam Kumalo. Umeona bwana? Au Sam nani?
Gogozi.
Sam Gogoz, au sio bwana? Mmoja kati ya wanaharakati, mmoja kati ya Watanzania ambao wanafanya shughuli hapa Afrika Kusini ambazo zinahusiana na mambo ya logistic, mambo ya usafirishaji. Umeona bwana, anaweza shughuli za kuhamisha vitu kutoka kwenye kampuni kupeleka kwenye kampuni hii, shughuli za kuhamisha watu.
Yeah.
Umeona bwana, ni mtu ambaye anamiliki usafiri wake, umeona, na vitu kama hivyo. Sasa mara ya mwisho part 1 tuliishia pale Sam ndo ameingia Afrika Kusini, ameingia ghetto, kuna watu kama wote. Umeona bwana. Sam, mimi nataka uniambie mazingira ya uliyokuta hapa Afrika Kusini na ulivyokuta watu magetoni, watu 8, umeona bwana, mnaishi sehemu moja. Wewe ilikujia picha gani au ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulitegemea mazingira hayo au ulitegemea vipi?
Sikutegemea mazingira yale kwamba nikifika nitakuta labda watu 10 kwenye mageti. Nilikuwa najua nikifika tu nitakamina nani na brother. Kumbe brother ana maisha yake binafsi. Pale nisema kufikia, nikuja nafikia pale, lakini kama tunaambia kile kichwani mwako, ukijiongeza utaondoka, usipojiongeza utaendelea kukaa pale.
Eh bwana.
Unaona?
Ndio.
Sasa nakumbuka siku ya pili yake kuna brother anaitwa Ngome. Akamwambia mimi natoka kwenda wenzangu saa 12 asubuhi, baridi sio poa, ajipigilia mboi. Ajipigilia majaketi na nini yale, akashika kibegi chake, ana meza yake ile, na kwenda kwenye, unajua ndao, kwenye ndao asubuhi saa 11, kwa sababu kuna biashara kuuza wembe zile.
Kwenye ndao yaani anafanya biashara ya kuuza pipi barabarani. Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo kwa muda ule nikamwambia, brother vipi? Sababu kwa na shauku mimi ya nione, kwa sababu nikikumbuka nimetoka hapa, nimetoka nyuma, nilipotoka afu nikifikiria kwamba kilichonipeleka nikaja huku, zile dharau ambazo nilikuwa naziletea na bie, sababu nimshukuru kwa sababu ni moja ambayo kanifanya mimi nipale, kanipush mimi kuondoka.
Uone yani mazingira mitaa. Kakupush.
Kisa naambiaga, naambia umenisaidia sana mimi kuondoka nchi hii. Bila wewe mimi singeondoka. Maumivu yako
Tumpe saluti zake pale.
popote ulipo.
Saluti popote ulipo bwana, au sio bwana? Lakini usimtaje, yeye mwenyewe anajua story yake, au sio?
Asimtaji, anajua. Umeona bwana? Sasa wakati nakumbuka jamaa kanambia, bwana Yesu, wewe bwana tulia kwanza, acha mimi nitoke. Mara pili kasema anapiga raundi mbili, anatoka saa 11 mpaka saa 1:30 anarudi, anakuja kuoga sasa ndio anatoka tena kwenda kumalizia ni
Alfajiri hiyo. Anatoka saa 11 anarudi saa 1.
saa 1. Anaoga pale nini, alafu anatoka tena amu nyingine, amu ya pili, anakuwa raundi ya pili saa 2 sasa hiyo.
Anaoga. Amu ya pili inakuwa saa ngapi tena? Saa 2 ya kusha kucha.
Kusha kucha asubuhi.
Okay, sawa sawa.
Na bwana nacho niende saa hizi mimi nikitakuja kuchukua. Sasa pale magotoni watoto kama mwingine kila mtu kwa sababu ukikucha yani wewe yani nitajikuta niko peke yangu, ule kachukua kila mtu mwingine kwenye kila mtu anakwenda kutafuta riski.
Kisha kucha ni sasa mzee wa kazi, kabla hujaendelea, nataka nijue pale ulipoingia sasa maskani, muona bwana, umekuta watu magetoni, na ilikuwaje mazingira? Kulikuwa kuna love, yani watu wanaishije pale magetoni? Alafu pia kabla ya hapo, kumbuka umesafiri na mkate na juisi. Sasa ule mkate na najua ulikuwa una njaa. Je, ulipofika ulitengenezewa chakula au ilikuwaje yani pale?
Na wakati tunafika unajua bwana yani uzuri ni hivi. Unajua Tanzania tuna kitu kimoja yani katika masuala ya kula yani hatunaga jelasi. Sababu nafika na kwa pale kwa shapika mchele na oya mchele na zile nyama jinsi sababu nilifanya nyama zile ni kwamba watu walikula lakini watu wameshiba.
Umetoka yani.
Sababu walipika mchele mwingi. Watu napeleka pale mida saa 7 kama saa 7 kasoro nikakuta usiku hiyo.
Hiyo saa 7 ya usiku hiyo.
Wakati napeleka pale na kamkubwa, mtakuwa ndugu yangu bwana, unajua najuana mara na kaduga, mara na katiba ya 18, sio na kawapi, kwa mwisho siku tunajuana sasa mwisho siku. Kuna mmoja tu akisukuma nakumbuka, ndio nimkuta pale kama nini kazi yake wewe ni kupika.
Huyo mzee wa kujitoa tu anakuambia.
Akamwambia ndugu yangu subiri za mimi kabisa za Afrika hapa. Kwanza nenda kaoge mzee. Kwenda kule bwana, kumbe bwana yale maji kuna maji ya moto kumbe watu wanayaseti. Mimi sijajua.
Okay. Haya.
Baba sikafungua mazima maji ya moto yale. Bwana nilitoka pale nini makelele watu wakashangaa. Kumbe wanaseti maji ya moto na baridi anakuja. No maana tunaoga mimi sijui, mimi nimefungua tu kujiweka mwanangu.
Na balance Bwana.
Oya.
Na ilikuwa ni shower au ilikuwa ni jacuzzi la kuingia?
Sawa baba.
Shower ile, okay.
Najua pale. Umeona? Tukabiwa ndio boy na mimi sielewi ndugu zangu nakuaje. Basi ile
Wacha vicheko hapo.
wakacheka sana. Sababu hiyo mbona hiyo mjomba Lazima kila fresh unafikia hapa lazima afikie ile stage. Umeona? Basi mboya akanirekebishia maji, mimi nikaoga pale fresh, ndio kaja niko ni binadamu. Sasa hapa ndo ni binadamu. Jamaa kanipa chakula pale. Nakumbuka wale na nyama nyama zile.
Katoka chamana yani pale.
Jamaa anajua kupika huyu. Yaani jamani noma.
Yupo jamaa mpaka leo.
Yupo na kutana.
Bwana mpe saluti zake pale, msalimie.
Popote ulipo kisiwa nakubali mwanangu. Umeona? Basi mimi sasa fresh pale. Mboye asubuhi ukiamka, sababu jamaa, sababu tuletana mambo tanga tanga sana, kwa sababu watu tunajua tunaona sana, unajua ile pale. Mboye ukiamka asubuhi nini? Maji utafungua pale maji ya moto, utabandika chai, kila kitu kiko pale yani, kazi kwako. Kwa hiyo utapasha moto, utakula, utakula.
Keto nini, jagi nini, kila kitu pale.
Yaani uzuri wake wauni yani, tuko wengi lakini wauni vitu vyote vimetimia magetoni yani.
Nimetimia magetoni, nakubali, nakubali.
Umeelewa? Kwa hiyo pale nikaamka asubuhi pale, wale jamaa wanaanza kufuata. Mimi jamaa alipotoka na mimi ndio mimi nikaoga kabisa, kama nimekaa tayari nafikiri jamaa akija, yaani asiniache. Basi jamaa mpaka anakuja pale, mimi tayari nishakula kila kitu namsubiri jamaa. Jamaa akashika mkono tukaanza maskani. Hapo alinipeleka kwa brother sasa, kuna kusubiri brother pale ambao ni Belfast na President.
Okay.
Nikapeleka kwa brother pale, nika pale nikakuta tunawajua. Yaani kuna wengi kwa siwajua, lakini kuna baadhi ya watu yani tunajua tena ukiwa Mtanga, yani pale ni maskani ya Watanga.
Ni Watanga
Kwa hiyo kuta Watanga kibao, mara ule Mikajuni, Magomeni, sijui Kisosora, kwa hiyo kuta pale wote tu watu wa Tanga.
familia kwa matabaka.
Unajua hapa South Africa wanagoshwa kwa matabaka. Kuna watu wa Tanga, kuna wa Dar es Salaam, ndio iko hivyo yani. Ukijilikia yote Dar es Salaam unapelekwa Dar es Salaam wenzio. Huwezi kuchanganya na Tanga hata siku moja. Ndio iko hivyo yani. Basi kufika pale nikakaa mpaka brother akaingia pale saa ngapi? Saa 3 na anaingia pale. Bwana mdogo wangu hapa tumefika karibu. Basi kuna faranda moja kwa Arabia. Akafungua Sister Arabia anauza nini?
Arabia namjua dada yetu.
Ana kampeka nguo zake asubuhi, si biashara biashara. Kaka mtumba anauza nini? Nikakaa na yule sister vizuri sasa. Na hata kunipa darasa dada yangu. Hata kunipa darasa bwana mdogo wangu hapo umefika karibu. Sasa bwana hapa maisha akili kichwani mwako. Unaona, zingatia nataka kuhifadhi. Unajua? Basi kama tuna kama mamangu sasa.
Anakupa yani anakupa miteto yote yani.
Anani yani kanipa yani hata brother yangu mimi yani hakuwa nakumbuka nakutana naye jambo chochote. Hata katika kwenye mshemshe zetu na brother tumeenda kwa sababu nikabidi kama tandu ya brother.
Okay.
Ndio nishika mzigo na shika mzigo nini tena unajua ile napakia nakaa nyuma mzee baridi kali. Tena leo unakaa tu na over fresh tu.
Kwa yani mlikuwa mnafanya delivery yani.
Yeye yani brother sasa ana kibaki chake pale.
Okay.
Mimi pick up zile kwa bana tu ndio nakaa nyuma kule na mteja na kwa tuko wawili.
Kibaki yani pick up tuseme. Okay. Okay.
Mimi na jamaa mmoja nimemkuta pia ni mtu wa Mbagala.
Propaganda sawa.
Anaitwa Kaka.
Okay.
Sababu ni mtu mzima mwenyewe kapata jina la Kaka.
Yupo kaka lakini.
Hivyo.
Bwana msalimia pale.
Kaka mbona hivi mwanangu? Uko live mwanangu. Umeona basi ndio niko na brother ule tunakaa nyuma mimi na yeye sababu akija mteja mimi na kaka tunakaa nyuma.
Mteja inabidi akae mbele sasa na aelekeze njia, bwana mimi nakata fulani.
Sasa ule anambia mdogo wangu bwana ndo maisha. Inabidi ukaze bwana. Umeona? Unasema uko anake una mjaa bwana, anake ukushindwa na baba anake staki bwana. Utake asa mimi naiweka hii najua kabisa hii naiweka itakuja kuenda kwa siku. Mimi sasa nilikuwa tukifanya kazi mpaka jioni ile unachokipata nakumbuka kwa na brother randi 30.
Hiyo pade hiyo.
Yani kifika jioni na ananiungia kama mdogo wake. Randi 30 na nakumbuka jinsi nilivyokuwa sababu nilikuwa mchesi mchesi.
Sawa sawa.
Kwa jamaa tu Shembwana alikuwa anauza ndao. Sasa hivi na kidogo nadhani kabadilisha maisha kwenda Tanzania.
Oh.
Akaandaa na mdogo wangu mimi naamka saa 11 ndio tuamke na asubuhi kidogo maisha endelee. Na mimi kana sasa yule ndio kwa saa 11 mimi naamka. Naamka naye na mimi. Nakimbilia kwenye ndao pale na kaka na msabaka fika saa 2 saa 3 ananigia shilingi 70 na mfukoni.
Anamsaidia kidogo. Maskani. Oh.
Kwa brother akija jioni kimenyana naye kazi imekuwa nzuri mara saa 80 naunganisha na kidogo na jibu zake anaanza kuchanga hela saa 8.
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa sababu kipindi mimi kila kifanya kazi cha kwanza namkumbuka kwanza bi mkubwa. Alafu nakumbuka naondoka Tanzania nilimwacha mtoto wangu kwa sababu ni miaka 3. Sababu baada ya kugombana na yule bibie mimi nilimchukua mtoto.
Okay.
Akakaa na bibi mkubwa namlea.
Akakuwa bi mkubwa.
Sasa ikawa sababu mwenyewe nilikuwa na minyana kija nimeleta habari ya pempazi na nini na ndugu wangu wa kike akatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa bwana brother wewe nenda katafuta maisha, huyu mtoto nitamlea.
Tamsimamia.
Umeelewa? Nakumbuka nikaa mwaka mzima mzee. Natafuta yani bado yani sipati hela cha kutuma hata shilingi 100 nyumbani. Sipati.
Lakini je, tukirudi nyuma kidogo, familia walikuwa wanapush kwenye nani, yani wanakuuliza uliza sana au walikuwa wanasema da, as long as umefika unahangaika, wewe pambana tu?
Brother aliniambia kitu kimoja wakati nimefika, aliniambia cha kwanza Cha kwanza acha mawasiliano na watu wa nyumbani. Watakuta stress. Aliniambia kitu. Na hata ukipata simu usiongee na watu wa nyumbani kwanza. Baada ya miezi mitatu utaanza kuongea na watu wa nyumbani. Sisi aliniambia kile, lakini rohoni bado nikaa naumia. Zaidi nilifuata maisha na watu wa nyumbani, nilifuata mwanangu, mdogo wangu, mamangu, kwa sababu nampenda sana bibi mkubwa.
Kama
Kwa hiyo yani ule muda aliniambia bwana usiwasiliane na watu wa nyumbani, mimi nikawa siwezi mbwe. Ikifika usiku jamani, mwenye Facebook ananigaia, anaingiza Facebook yangu na atafanya kwa njia ya Messenger. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kusajili simu online. Sijapata simu kali ile pale.
Oh, serikali, okay.
Alafu kisimu cha bongo hapa kisomi baba.
Somi.
Mitandao haishiki, yani bwana wewe noma. Sasa swali hapo kwamba naomba simu yangu online niweze kukupa. Kwa hiyo nikana jitahidi kwa hela sana ndani nipate simu kwanza kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unavyojua katika maisha jitihada zako kama ulifuata kutafuta hapa basi Mungu akutupe. Kama ulifuata mengine utakutana nayo. Sababu ilikaa nakumbuka mwezi wa ngapi? Mwezi wa nakumbuka mwezi wa 6 sasa, mwezi wa 5.
Yaani kwa hiyo uliingia kwa mwezi wa ngapi? 11.
Kuna moja
Kwa hiyo ukakaa wa 11, wa 12, kwanza wa pili,
kwanza hapa tutaangalia mpaka mwezi wa 5 sasa pale.
wa tano sasa.
Yaani kidogo pale nakumbuka nani nimemake nikaona kama rand 2500.
Wow.
Mimi nilikuwa simu, mimi nikipata naweka. Nataka simu. Nikaenda kununua simu ya kwanza. Simu ya kwanza inaitwa HTC.
TTC.
Safari kubwa zile tulikuwa
Unazuri baba kipindi hicho wewe.
nikaanza kuambia pale maskani, yaani umeingia juzi tu, ushanunua simu wewe utakuwa unaiba wewe.
Unachukua haya
Naambia mimi naiba wapi? Umeona kuna mtu anauza ndawa. Naambia jamani mimi nachanga, sometimes mteja akanikubali kufanya kazi mpeleke mtu nani kaniongeza.
na unga wewe.
Akinipa mimi siwaambii naweka mfukoni, bwana 50 100 weka kwa nikiwekelea 100 mfukoni siwezi kumwambia brother. Kwa hiyo kumwambia brother akaniambia bwana anaweza akanimind labda unaomba wateja hela. Kwa mimi kifaa fulani nafanyaje?
Nafikiria.
Unaelewa. Kwa hiyo baada ya mwezi wa 5 kuna simu, brother akanitafuta kazi, kuna kudeliver mikate.
Okay.
Bwana kuna sababu kuna Kentucky moja kwa ofisini na kudeliver mikate.
Oh.
Alipeleka huko bwana na dereva wangu kaja, inabidi aendeshe gari.
Na leseni unayo?
Sasa ninayo mzee. Sasa akanipeleka nakumbuka mwezi wa bwana ndio wako sasa hivi naona barabara ushaziona mchana jinsi ilivyo kila kitu. Sometimes tukienda sehemu anakakusura anaachia. Namgongea gea tena, dereva ni dereva mzee. Bwana hapa tunachukua tembea 120, 110, 80 hivyo hivyo. Kwa kani barabara ishazijua jua.
Na hata kuongea ongea kuomba maji kidogo unasikia, unaelewa.
Kidogo unajua tena hiki yani hapa hapa ni jeshini mzee.
Zaidi ya chuo mzee, zaidi ya jeshi.
Yaani hapa umekuja hapa hujui hata hawa juu lakini utaifahamu hapa. Hapa utaijua mzee. Itabidi uongee na mimi kana focus na kujua kinge kwa sababu kinge unajua ndio kila kitu. Maana brother anambia kizuri utaongea na mzuru, mzuru hata kuelewa.
Sawa sawa.
Jitahidi kujua Kiingereza. Kwa hiyo alhamdulillah lugha ikapanda basi na kule kwenye biashara za mikate zile ndio nikaanza kupelekwa kule kwa brother, nikaa nakoma kuna nilikuwa nakumbuka na kwa 700 kwa wiki.
Ikapanda.
Sasa nikipewa 700 kwa wiki, nikirudi nyumbani na brother ananiambia lazima nikuwekee kwanza.
Eh bwana.
Nampa brother ameweka hela 700. Na nakumbuka namaliza kazi saa 8, saa 9 nimemaliza kazi. Mimi nawasha gari natoka nyumbani kule na jana mpaka mjini hapo. Kwa nikaa nishazoea mazingira tena. Na nishaijua direction kutoka nyumbani kuja hapo.
Labda wazee hawajakusumbua kidogo matrafiki barabarani.
Sababu wakati naanza kaza mikate na kwa sababu brother alikuwa alinikatia traffic register.
Okay.
Unaonyesha traffic register na leseni, lakini akaambia passport yako usifanye usionyeshe sababu haina payment ya kufanya kazi.
So
Kwa hiyo sometime pale kwenye gari ukiendesha weka 30 20. Kuleta kamanda ukipa vile vitu akuletea longolongo na 20 maisha yanafanya yaendelee. Kwa hiyo kuta usiku kashazoea maisha tena yale.
Na randi 20 ni kama 2000 3000 hivi ya kibongo. Si ndio?
Ya sasa hivi nakimbia kwenye sasa hivi 2800 sasa hivi imeshuka yani.
Kama 3000 hivi. 2800. Ah, sawa.
Basi ikawa nikitoka kwanza mikate na kuja na kile kijari sasa kile ambacho nimekabidhiwa na brother kule. Sikiacha ofisini sasa. Naja nacho mjini na mimi na kipati pale maskani. Natafuta wateja na mimi kupata brother anasema, "Ah, chukua mteja mpeleke park station." Naenda napata 100 200 nikija huku nagawana na nani? Na brother 100 100 sasa. Hivyo kwa naenda sehemu fulani ukirudi
Kilikuwa ni kigari kimaki.
baki pia alikuwa na gari mbili yule jamaa.
Okay. Ah.
Alikuwa na Ford na GWM.
Okay.
Meia alikuwa na Meia gari.
Okay.
Kwa hiyo napiga piga kila jioni.
Napiga piga.
Sasa kila kitu jioni ni kubwa sitarabia. Anaenda pembeni kaa hapa.
Mshwa.
Ndugu yangu, haya maisha. Ila unaipata kazini kwako na unapata. Anzisha kibati, stokvel na ila za Afrika. Sasa kibati upate malengo.
Sasa baadaye mimi natamani kuwa na gari yangu. Anambia kwa sababu wewe unataka cheze kibati. Cheze kibati.
Basi.
Basi nafanya kazi, nikirudi tena kwa bike ilikuwa shilingi randi 100 100. Mimi nafanya
Kila siku au kila siku au kila wiki?
Ilikuwa sio kila, inakuwa ilikuwa kila siku 100.
Kila siku 100.
Sasa mimi nafanya kazi ya mikate kule kule kwenye kazi ya mikate kule kule kwa wiki kwa 700.
Unapata 700.
Sasa na mimi nikajiongeza sababu asubuhi kutoka pale kazini pale mikate, kila dereva anapewa mikate yake mitatu ya kula.
Okay.
Kwa hiyo nilipata kula ile, mimi nilikuwa na ule nilikuwa na nani wangu yule nani, mimi dereva na supervisor wangu yule ambaye ni bangu
Okay. Bangu bangu. Yaani bangu bangu ina maana ni Mozambiki, si ndio?
Mozambiki yule, lakini kuna kidogo tulielewana, yani unajua nikamwambia sikiliza.
Zikamechi yani.
Sababu napoka na kwa bosi pale lazima upewe shilingi 40. Kila siku asubuhi ukitoka na migara mikate unapewa shilingi 40. Ya kwa mfukoni ya kula mchana.
Randi 40.
Sasa na mimi ndio kama mimi mikate yangu mitatu nafanya nini? Nikawa mimi nauza ile mikate mitatu. Nauza jamaa kwenye akiuza kwenye oda na ile kwenye oda pale. Nakumbuka ambacho kuna randi 6, kuna randi 10 na randi 7. Kwa hiyo akiuza pale ananibea hela yangu ile. Mimi sili mkate, mimi nachanga hela nafikia nini? Sababu sina malengo.
Kibati. Nakubali.
Na malengo, kwa hiyo lazima ukaze mzee. Sijiendekeze kula, maana kula hapa haikuulizwi mzee.
Hapo wanakula sana tu.
Yaani ukitaka kula, yaani kula.
Chochote yani.
Yaani unajua tunafika kuku dagaa. Yaani kuku sisi ni dagaa hapa.
Kweli. Huku dagaa.
Lakini dagaa washikiki hapa nchini. Unajua kitu.
Kama unavyosikia yani huku dagaa wana gharama zaidi kuliko kuku. Umeona bwana, watu wanaagizia dagaa kutoka nyumbani eh?
Nyumbani.
Inafika kilo ngapi sasa hivi?
Sasa kuna kilo kilo kama 250 mzee.
Fursa hiyo. Kilo 250, randi 250 ambayo ni kama 30,000, 35.
Inakuja 35.
Sio mchezo mzee wa kazi.
Dagaa wale dagaa ambapo hamna tamani naona hamna.
Watu bongo kule wanakataa mafungu mafungu huku yani hiyo inabidi waishughulikie watu watakaofuatilia kipindi ha?
Basi bwana ikawa na menyana na brother yule na kazi ya bakeri ile ikawa mwisho siku nikawa nishakuwa mjanja pale kwenye ile kampuni. Nikawa naiba mikate. Yaani kwa hiyo napatia kreti pale mzungu ile mbango kwa sababu yule mwenye nani yake pale alikuwa ni mbangu pia.
Bangu bangu pia Mozambiki, Portuguese.
Portuguese.
Oh.
Kwa hiyo mimi alikuwa akijipindua sababu kwenye kupanga pale mimi nachukua nafuta nyuma siti pale najaza pale mikate pale. Najaza pale 6 7 alafu namtoa mwanangu wewe ameweka mikate yangu 7 hapa na ile mikate kita 10 hapa.
Oh.
Napata na shilingi ngapi hapa? Nasema 30 40. Ikabidi ninajiongeza sababu natafuta hela sababu nakumbuka kibati kule. Ili na hasira kibati ile.
Ile lazima ulipe yani.
Alafu na pale magetoni pale kwa sababu sasa maneno kwamba bwana inabidi hapo unachangia bila hela kula na hela kodi.
Sasa sasa hela inabidi uchangie. Bwana. Sio mchezo.
Na sasa na yenyewe ikipatikana kwa wiki brother naye anachukua anaweka. Unaona mziki huo bro. Kwa mwisho wa siku yani all in all Mungu na wanadamu bwana. Mungu akabariki. Jitihada za sister yule namshukuru sana.
Sister Rabia.
Namshukuru sana.
Salute sana Sister Rabia popote ulipo bwana. Yaani
Namshukuru sana. Yaani yule sister alinijengea kitu ambacho yani aliniambia yani utake malengo yako. Sasa kibati kwa. Kweli mchezo ukaenda fika kwanza kwa mara yangu ya kwanza napata randi 7,000.
bwana.
Napata randi 7,000. Sasa nikabidhi randi 7,000. Bwana umetoka jina lako la kwanza 7,000 yako hii hapa. Unachukua sasa mimi natafuta line yangu ya Telcom hiyo na weka kwenye simu na tafuta straight yani sina WhatsApp na tafuta straight na napigia nyumbani sasa. Ah, vipi bwana uko vipi? Bwana basi sawa. Sister akanielekeza sema kurusha hela kwa watu kwa kurusha hela Tanzania, nikawa narusha nyumbani hela. Bwana maisha fanyaje? Endelea. Sasa yule brother wangu kashajua jamaa kashapata hela. Kwa nini zile hujaniletea mimi nikaziweka?
Ile ya kibati tena.
Brother akabadilika sasa. Unajua akaanza kubadilika kaa sana. Yaani kaa
Kwa sasa ile zile 700 ulizokuwa unaziweka ulikuwa unaandikiana sehemu au una kumbukumbu yote au?
mimi zile hela nilikuwa kila kipata kwa wiki sababu yeye mimi sipewi. Yeye ndo collect hela gari. Sababu gari alipofanya 500 kwa wiki plus 700 yangu na kwa shilingi 2100.
Oh.
Ya anapewa kabisa hela yeye.
Oh.
Mimi najua tu wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili na hesabu tu.
Oh.
Sasa kama unavyojua bwana brother nataka jira kanunue nguo. Tena kama unavyojua ukisema nataka hela tu basi anabadilika. Anza kumind. Takupa hela zako tulia, kwani umeenda kudhulumu? Wewe usitulie. Na ndo kwa sister basi sister bwana anaambia singeweza kufungulia vitu vyote. Kufunga vitu vyote yani.
Msoma sema hiki kiwanja mshukuru kwa kuleta maisha haya, mengine jiongeze.
Yaani kwamba hapo hamna mwendelezo ya.
Yaani wewe jiongeze.
Noma sana.
Bwana tena ka complain kwa bosi kule. Kwa sababu mimi nataka langu mwenyewe. Bwana blaza, bwana bosi, bwana mimi langu sababu kidogo kidogo kwa Kiingereza kidogo iko kina kisha flow ya tena sasa unajua hapo utakijua.
Kishaanza kuflow yani. Si Mnyamwezi tena usafini. Utakijua tu.
Basi mwisho siku bosi akanipa langu mwenyewe. Baada akanimind. Kwa nini una tukio lako kule? Kwa nini asipite kwako mimi? Kama brother sometimes nakuwa nataka sababu unajua nikitembea mitaani unakuta watu unakuta niko nakumbuka ukivaa ukiwa umevaa nini hizi All Star Converse unaonekana bonge la mtu yani.
Na kuna mahitaji fulani. Bonge la mtu yani.
Yaani hata wenyewe wanakupa support ya kwamba kweli jamaa kavaa. Kwa hiyo natamani sana kuvaa mimi Converse. Na mimi nakwambia mimi napenda kuvaa. Kwa hiyo mwisho siku wote nipata na sababu ile. Siangalie kushoto kulia. Dukani ndani.
Nachukua dude.
Mimi nakumbuka zilikuwa zile Levi's zile. Kuna vifaa fulani vilikuwa vinaitwa Levi's.
Okay.
Kwa sababu napunguza zilikuwa zinauzwa 450. Kwa sababu mimi naanza na hizi hapo kwanza. Nikana kupata 400 400 ile 450 ya wiki na nunua pea moja na kipigia mwenyewe nyumbani. Sio mambo fulani ndio maskani na kivaa.
Wow.
Ya, kwa hiyo unakuta haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Sasa hapo kwa sababu tumeshaenda sana, nataka uniambie tu breakthrough yako ilikuwaje mpaka sasa hivi wewe ukamiliki magari, umeona bwana, na ukaweza mpaka sijui umejiunga na usafiri, naona mzee mpaka machata ya usafi pale, umeona bwana, wasafi unaweka kwenye magari yako mastika na nini. Je, ilikuwaje yani pale, utuambie ili tujue ilikuwaje mpaka ukaweza kusimama yani na ukafikia hatua hiyo.
Unajua hapa tuongee kwa haraka haraka kidogo. Wakati na nacheza Kibati, niliendelea kucheza tena. Yaani nisikuacha. Niliendelea. Nakumbuka katikati wakati nacheza Kibati. Mimi yani mwisho wa siku kabisa ni sababu baada nishaona biashara ishakuwa nzuri sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ikabidi niache kazi ya mikate kwa sababu. Nika stop ile kazi. Stop ile kazi ya mikate. Kuna mshirika wa Masudi. Ni Mburundi wa Masudi. Nilikuwa katika biashara ambayo yeye alikuwa anataka pale pale na kina brother. Nilimwomba tafutie gari kubwa, baki kama kwake yeye. Yeye kidogo tani moja hivi. Jamaa akakunjua kwa akanitafutia kwa jamaa nikapata gari. Pata gari kwa jamaa nikarudi naendesha sasa. Wale watu wakaanza kunifahamu sababu ushaka pale ushanijua. Kwa hiyo nikaendesha gari yangu napeleka hesabu yake kila wiki na 1500.
Oh, yani akakutafutia gari ambayo wewe utakuwa una dereva.
Na lipe yani nikabidhi gari ya kwangu, naendesha na tafuta hela nalipa.
Okay, sawa. Okay, shakuelewa.
Kwa hiyo kwa brother kule ikabidi ni stop. Kwa hiyo nilipostop kwa brother pale ndio umestop mazima yani ndio kila kitu kikaishia hapo yani.
Brother mkakatana yani.
Brother za brother vipi bwana? Kwanza nakumbuka kuna siku hiyo sitakuja kuisahau. Nilimkuta brother na mshikaji mmoja hivi. Wote watu walioamkia. Au yule brother mwingine aliamkia linaangalia fani matusi mengi sana. Sio sikuyataja. Wewe fara ni kiwanja hiki unaona namtamkia nini? Hata mambo vipi?
Hapo mambo vipi?
Umeona? Sasa yule jamaa nikabidi nimfuate. Ah, bwana brother na kimsalimia nitikii. Kama kwa mdogo wangu. Wewe just yani wewe msalimie. Yaani msalimie.
Siache.
Na kweli na sina kinongo naye lakini mpaka sasa hivi ni mwaka ngapi tuongee sasa hivi?
Yaani bado salamu unamsalimia lakini
Bro, sasa hivi mimi hamna cha kusalimiana. Yaani hatuongee kabisa. Ndio kuna shaka kuja kunileta sasa kuweka wazi kaongea. Ambazo sio kitu kizuri katika maisha. Kwa hiyo kuna da kwa tunaelewana na hiyo bwana. Nimesoma. Kwa hiyo wakati Masudi anatafuta gari, mimi kwa kwanza naanza kufanya kazi, niko na Masudi. Nadhani nilifanya kama wiki moja. Marehemu mdogo wangu ambaye ni mdogo wangu ambaye alikuwa anamwachia mtoto anafariki kwa ujauzito.
maisha mtoto.
Alafu ndo kazi nimeanza na kama siku 5 hata hela pia ndani sina. Nitamani niruke. Lakini sikufanikiwa kwenda kwa sababu nilikuwa naanza. Yaani kwanza sasa naanza kupata matunda leo ambayo niwategemea na moja baada moja naanza kuondoka. Kwa mwisho wa siku nikabidi nikubali na hali halisi ilivyo. Nilijitahidi nituma tu hela za unajua tena, tuma hela kufanya mazishi fresh. Mungu akazidi kufungua na kumbuka mkubwa naye alikuwa anapata kila mimi, yaani mimi kila ninachokifanya asubuhi na kuombea, mchana kuombea, na bibi mkubwa alikuwa mtu wa dini kidogo. Kwa kana nipa sana zile yani kama mama yuko hai, kama mama yuko hai, mpende sana kumheshimu sana. Yaani ukipoteza mama katika dunia hii, sisi tuliopoteza tunajua umuhimu wa mama.
Maana
Mimi naweza kwambia tangu bibi mkubwa apotee yani, hata mama yangu mimi ameyumba sio kama mara ya kwanza. Umesoma? Kwa hiyo yani basi zile dua tena tunajua bi mkubwa mara hivi mara hivi, dua dua dua, nikaa napata hela sana, yani wateja wakawa wanakuja from nowhere mzee. Nikaa na jina.
Alafu nakumbuka mimi nilikuwa naipenda, nilikuwa napenda sana, nilikuwa namkubali sana Diamond kutoka moyoni. Yaani nilikuwa namkubali kitambo.
Je, ushawahi kukutana naye Diamond?
Unasema sijakutana naye. Yaani nilipelekea mpaka gari zangu nikaandika WCB Wasafi Classic. Nikaenda mpaka nikapata jina la Wasafi hapa Sauzi. Nadhani hata gari yangu umeiona kwa na sticker ina nembo ya WCB. Sema natamani sana kukutana naye huyu. Natamani sana. Kwa hiyo nakumbuka tunafanya zile kazi, nilikuja kwenda jela. Nikamata Polokwane. Ile Polokwane bwana kule alinikamata, sina pamita kwa sheria, nikanyoa.
Bwana. Miaka mingapi, muda gani?
Kunyoa nakumbuka nilipigwa miaka 2, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua nikaa miezi 6. Chombo Lindela chombo ikatoa mtaani.
Karudi Bongo.
Nikasifurahisha funga miaka 5.
Ah, sio mchezo.
Nikawa mkubwa mimi nakumbuka Mungu alikaa mimi wiki 2. Chombo ikadoka tena huko nilipotoka. Na pasipoti ishabanwa hapo. Nikaja kote kufika Beit Bridge, sasa soko mnajua tena. Pale mimi nikajump kama kawaida yetu. Hapa tukaingia mtaani.
Ingia tena mtaani.
Mtaani hapa kuingia nakumbuka yani hapa nikaomba na Mungu nikatafuta tena gari, nikapata gari nyingine. Kuna gari nyingine nikacheza tena Rabia nikamkuta Rabia yupo akamkuta sasa. Nikakuta kibaki kinacheza lakini kwa wiki nachukua rand 2500, mtu anapokea rand 70,000.
Bwana.
Na mimi unaweza nilikuwa nao nikafanya ndio nikapata hela sasa pale kibati cha kwanza nikaenda nikanunua bati yangu ya kwanza 40,000 nakumbuka. Basi ndio basi.
Ndio hapo mzee baba ndio ka.
Ndio hapo tuna Mungu naye akafungua, Mungu na wanadamu mpaka kafika.
Ah, bwana Sam ni mmoja kati ya wadau ambao nimekutana nao kwenye harakati nyingi na pia anajichanganya kwenye mambo ya Simba. Hebu tuambie kidogo Simba inakuwaje? Mbona mmekuwa mna felifeli? Hebu ongea na viongozi bwana. Mbona mnatuangusha?
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu. Mimi ndo mwanzilishi wa Wekundu wa Johannesburg hapa South Africa. Nikawa mwenyekiti wa Wekundu wa Johannesburg, mashabiki wote hapa. Mimi ndo mwenyekiti wao na ndo mwanzilishi wa kikundi hapa. Na labda niseme tu kwa haraka haraka, viongozi waache ujanja ujanja. Wawe straight mzee. Mpira ni mchezo wa wazi, unajionyesha. Mpira mchezo wa wazi unajionyesha. Unaelewa sio? Waache longolongo. Watu watie pesa, wasajili watu wazuri. Waache masuala ya maana mwisho
Mwambie pale na kuangalia pale.
viongozi wangu wa Simba mnatufelisha. Kuweni wawazi kwenye swala la usajili. Tuacheni zile piga piga zile. Sababu kama mnapoangalia matumbo yenu, hamtuangalii mashabiki, sisi tunaumia kuliko nyinyi mnavyofikiria. Tunasafiri mpaka na timu kutoka tunakwenda Zambia kufuata timu. Na mwisho siku tunapata tunaambulia maumivu. Na maumivu sasa hivi. Kwa hiyo tunawashukuru. Nawashukuru viongozi. Nadhani tutakuwa mmeipata, nadhani na sio mimi, mashabiki wengi wa Simba sasa hivi baba. Hakuna nongo la uongozi kwa uzuri hata mmoja. Nadhani watajirekebisha kwa hili. Watasajili watu wazuri. Muona. Nadhani msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Yeah, okay, sawa sawa. Da. Kwa hiyo bwana, kama unavyomsikia Sam anavyokuambia, ameongea kuhusu uongozi wa Simba, umeona bwana, amejaribu kushauri uongozi wa Simba na amejaribu kuonesha hisia kama mshabiki kindakindaki wa Simba. Umeona bwana, na mmoja kati ya viongozi, umesema mwenyekiti au sio?
Yeah.
Mwenyekiti wa tawi la Simba Afrika Kusini. Umeona bwana, Sam Kumalo au wanamuita nani? Gogogo sijui.
Sam Gogoz baba.
Gogoz, mzee Gogoz au sio bwana? Bwana, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Umeona bwana, usiache kutumia Mukuru, moja kati ya app nzuri ambazo zinatusaidia sisi diaspora ambao tunaishi Afrika Kusini kutuma pesa nyumbani. Bwana Mukuru umejiunga?
Kama kawaida ndugu yangu.
Unatumia Mukuru eh?
Kama kawaida.
Sasa tunawaambiaje Mukuru haraka haraka, dakika 2 hadi sekunde 2.
Yaani kwanza cha kwanza ni yani mtu kama ambao ukiwa bado hujajiunga kwenye Mukuru jiunge, ni hapo moja nzuri sana kutuma pesa. Yaani ni hapo moja ni nzuri, haina longolongo yani. Unapata hela muda wote, umeamka saa 8 saa 9 usiku, unataka mtoto wako apate pesa, ni kitendo cha kuingia kwenye app kufanya miamala tu, unagusa dakika moja tu ukashapata pesa.
Unagusa.
Kwa hiyo kama hujajiunga ni kuombe ndugu yangu Mtanzania ambao unaishi hapa, jiunge na Mukuru mwanangu, utakuja kuniambia.
Yeah. Kama unavyosikia bwana, leo tulikuwa na Sam na ametuambia story yake. Ana story ndefu. Yaani hapa ina maana kwamba tungeendelea kuongea hapo tu nimemkatisha katisha, lakini na imani mtakuwa mmejifunza kitu wote ambao mnahitaji kusafiri au wote ambao mnatusikiliza kwa kuenjoy story ambazo wamepitia wenzetu mabaharia utafutaji kwenye kipindi cha Traveller BODA2BODA. Na kuendesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita KazikaziTV. Bana, tuandikie hapo comment nini ambacho umekipenda, nini unaweza kushauri, nini unaweza ukatuambia ambacho umeridhika nacho kwenye kipindi au umejifunza nini. Hiyo itatusaidia sana sisi yale ambayo ya kuhatarisha maisha, umeona. Kwa hiyo mimi nakupa big up na nawapa big up wote ambao wanafanya kazi kama wewe ambao mnashirikiana, Umeona bwana? Labda tu haraka haraka unaweza ukasema kitu gani kwa kijana ambaye anataka kuja Afrika Kusini, na yaani unaweza kumshauri nini?
Kwanza kwa sasa hivi naweza kusema haraka haraka, kama unataka kuja South Africa usikurupuke cha kwanza. Yaani kikubwa uwe na mtaji, uwe na mtaji wako. Uwe na mtaji kidogo, ni kuja na mtaji kidogo utaweza kustruggle, lakini ukija kama umekuja kama nakwenda kama zamani na wakati tulikuja sisi, I say yale mambo sasa zile zama ondoa. Yaani au kama ushajua kwamba wewe siwezi kwenda South Africa, sina mtaji, pumzika nyumbani tu. Pumzika nyumbani, jipange. Njoo na kitu ili watu wakupokee wafanye kitu. Unaona?
Sasa mtaji labda kima cha juu kiasi gani na kima cha chini kiasi gani?
Yaani ukiwa kwa sababu ukiwa kama milioni 5 ukija kuichechi kwa randi, ukiwa na randi kama 30,000, 25,000 randi kwa hapa unatoka, unafanya jambo mwanangu.
Unaweza kufanya jambo lolote. Labda idea ya biashara mbili tatu ambazo wewe ungetamani kufanya, labda kitu gani na kitu gani, labda haraka haraka.
Zimejaa, unafanya. Yaani biashara ziko nyingi bro. Wewe unaweza ukaja hapa uka unachukua labda mizigo labda Dragon City wapi na wapi, unanunua bei rahisi hapa. Kuna usafiri siku hizi upo hapa, una supply kwenye magari kwa Tanzania, watu wanakuuzia na kurudishia tena hela, una hela yako inazunguka, inazunguka.
Supply. Mzunguko
Yaani kwa hizo opportunity zipo. Ni wewe tu kujipanga na mtaji, lakini sio sasa mimi naenda South Africa, una shilingi 50, unakwenda kufikiria kati ya watu lawama.
zipo
Kati ya watu lawama, ni kama una kitu pumzika.
kweli kabisa. Umepata sare papa, umekutana na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeambiwa umshauri kitu, umeona bwana, utamshauri nini mama? Au utampa sifa gani? Au utamwambia nini?
Kwanza cha kwanza nitamwambia mama, cha kwanza kabisa mama, tupiganie vijana wako.
Mama anakusikiza pale.
Tupiganie sana vijana wako maana tunataka ajira, ajira hamna mama. Ajira ziongeze ziwe nyingi zaidi.
Wapi sasa nyumbani?
Ziwe nyumbani, alafu hakuna atuletea atupata fursa. Sababu nadhani sio mpaka South Africa, hata nyumbani bado tunatoka. Umeelewa? Sio mpaka huku. Mama ongeza ajira ziwe nyingi zaidi, yani mpaka sisi tuwe na furaha kwamba bwana mimi naacha na zangu nyumbani, bwana mama kafanya vizuri nyumbani. Mama ni mama. Mama ni mama.
Anakusikiza pale.
Umeona? Mama unanisikia mwanao. Mama ongeza ajira ziwe nyingi zaidi, turudi nyumbani. Nyumbani nyumbani.
Sawa.
Unaishi kwa amani kuliko huku.
Labda mimi ningeweza kuzungumzia fursa. Fursa zipo Tanzania nyumbani, umeona. Lakini nahisi labda kuna mfumo ambao sisi hatuzijui zile fursa. Kama mama ametoa fursa kwa wasanii, amesema atakuwa anatoka na kwenye show ya Harmonize hapa juzi, amesema atakuwa anatoka na wasanii ili waweze kupata exposure, ili aweze kuwatangaza.
Nimeona. Katoka kama ujuzi pia.
Katoka nao juzi, sio?
Nimeona.
Ameenda nao Korea, sio? Anafanya kazi nzuri, tunapenda, tunamsifu sana mama yetu, umeona bwana, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kwanza wa Tanzania kuwa mwanamke. Kwa hiyo tuna imani kwamba mengi makubwa ambayo ataweza kutufungulia njia zaidi na zaidi na zaidi. Ila tu kwa upande wangu mimi ningeweza kusema tu mama, fursa zile ziwekwe wazi, yani tujue kwamba kuna fursa kiasi gani na vigezo, si ndio bwana?
Yes. Yeah.
Kwa kusema hayo mimi naweza nikasema nimemaliza, au labda nikuulize tu kitu kingine. Papa umekutana na Diamond huyu hapa, pa uso kwa macho, rais yote bwana wa usafiri, utamwambiaje pale?
Bwana, nafikiri sana kwa mjana, siwezi yaani nafikiri sana kwa mjana kwa sababu nimetumia jitihada nyingi za kukutana na jamaa, mimi nimefeli. Nilishakutana na Karomomo, nikamwambia Karomomo, nikamwonyesha mpaka picha bwana, muona mimi kabisa, kila shangaa nikamwonyesha mpaka picha bwana, muona hizi gari zimezalika WCB hapa.
Afrikano ndugu yake unajua.
Hii nembo mimi itangaza sana hapa South Africa yani. Nishaenda sehemu nyingi kwa sababu unatembea yani nchi naijua South Africa kuliko unavyojua Tanzania.
Sana mzee wa kazi.
Na naenda sehemu nyingi na watu wanauliza sana kuhusu nembo. Najaribu umeelewa lakini sasa nilimuomba, nilimuomba afikishe ujumbe tu Diamond, lakini mpaka leo kimya.
Yeah.
Nilienda kukutana na Baba Levo Elspark hapo. Nikamwambia juzi tu hapa.
Hii amekuja juzi kwenye mechi ya kikapu hii.
Lakini si unajua ndugu zetu tena. Ndio hivyo. Lakini najua iko siku uso kwa uso nitakutana na Diamond.
Uso kwa uso na Diamond.
Najua nitakutana naye iko siku.
Bwana Diamond Platnumz, au sio bwana? Mimi ndugu yako na unamsikia ndugu yako hapa anahitaji kuonana na wewe. Mimi ndugu yako tulikuwa tunakutana sana kwa Mab J kipindi hicho tunafanya mambo ya muziki. Kipindi hicho hujachomoka na mimi sijachomoka Bongo, au sio bwana? Lakini ndio hivyo, umeona bwana, msikize Sam. Ana mengi ya kuzungumza na wewe, ana support chama, anashangaa kwa nini hata unakuja Afrika Kusini hamjaonana, umeona? Kwa hiyo hii ningependa Traveller BODA2BODA iwe source ya wewe kukutana na Sam, kukutana na mimi ndugu yako wa kitambo. Katika yote hayo naomba niseme asanteni sana na nawatakia siku njema, au sio bwana? Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe kwenye kipindi chetu, au sio bwana? Usiache kushare, usiache kulike na mambo yote. Na kuonyesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita KazikaziTV. Leo nilikuwa na mzee wa Gogoz, au sio bwana?
Yes.
Sam Gogoz.
Sam Kumalo aka Sam Gogoz.
Salute sana bwana.
Pamoja ndugu yangu.
Yeah.